Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unafuatilia chaneli hii bora katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, tupo tayari kabisa kuletea mada iliyokuwa bora kabisa, na hususan mimi na wewe ndugu ambaye unatufuatilia muda huu tuweze kuona namna gani, katika hatua zipi na muonekano upi ambao tunaweza kupata taaluma hii iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote tuanze kwanza kutengeneza salamu na kumpelekea maamkizi bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua ni kitu gani leo tumechokuletea ndugu mtazamaji, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, neema juu ya neema.
Mashaallah. Naam. Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, muda huu tayari tumeshamsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na tunamuona kabisa yupo vizuri kabisa katika siku hii ya leo, na insha Allah kuna jambo muhimu lenye umuhimu wa aina yake tutakuletea, ili mimi na wewe tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa, na tusikalie tu kwenye vigenge, tusikae maeneo fulani tukaanza kutengeneza ubishi usokuwa na faida ya aina yoyote, bali tukipata maalumati haya basi tutakuwa ni wachambuzi bora na tutakuwa ni wenye kutoa taaluma iliyokuwa bora katika vijiwe na maeneo mbalimbali kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo nitakuwa na maswali kadhaa, lakini ndani ya majibu yako ndo nitakapopata swali lingine la kukuuliza, lakini naomba nisikuchoshe sana ili mradi niweze kupa muda wa kupata kupumzika.
Yalla yalla.
Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi na ndugu mtazamaji kuna maswali mengi tutaka tukuulize, lakini mimi nitakuwa ni mwakilishi wa ndugu yangu ambaye anatufuatilia muda huu katika TV hii yako bora ya Dr.
Yalla yalla. Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya salam.
Swali la kwanza nilikuwa nataka nikuulize mwalimu, je, jini ni nini? Au je, jini ni kitu gani? Au huyu jini yupoje? Yupoje? Hii nataka tupate faida mimi na ndugu mtazamaji anayetufuatilia kwa muda huu. Karibu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib, naam, al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka tunaposema jini ni nini, hili ni swali linalohitaji taarifu au definition.
Naam. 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 Naam.
Lakini kadhalika huyu jini yupoje, yupoje? Maana umeweka swali moja lenye a na ba.
Naam.
Yupoje, yupoje huyo jini?
Naam.
Maana isije kuwa ni porojo tu, yupo yupo yupo, lakini hajulikani ni katika hali ya namna gani.
Hakika. Gani?
Tunasema bila shaka kathirun minan nas yahtamuna bialami lmar'iya yatahaddathuna anil jinni. Kimaarifa tunasema watu wengi sana kwa wingi wao yahtamun, huwa wanachukulia umuhimu sana sana na wakituhumu ya kwamba bialamil mar'iya, katika ulimwengu wa vile ambavyo vinavyoonekana, yatahaddathuna anil jinni, watu wengi sana wanakuwa wanamzungumzia kiumbe anaitwa jini.
Naam. Naam. Jini. Naam.
Wao wapo katika alalamul mar'iya, kwa maana ulimwengu wa vinavyoonekana, lakini anazungumzia katika ulimwengu wa visivyoonekana, maanake alamul jinni, kwa maana ulimwengu wa majini.
Vinavyoonekana. Naam. Onekana. Majini.
Waqalu, na wakawa watu hao wanasema, sikiliza maneno haya ndio najibu swali lako.
Naam.
Wanasema innaha kainatun taishu bainana tarana wala narahum. Na wakasema hawa watu ya kwamba hakika hao majini ni viumbe, tena ni viumbe ambao wanaishi baina yetu, lakini wakati wao wakiwa wanaishi baina yetu, tarana wala narahum, wao wanatuona sisi, lakini sisi hatuwaoni wao.
Naam. Wao.
Hii ndiyo stori na mambo ambayo yanayojiri katika watu ambao wanaoishi katika alalamul mar'iya, ulimwengu wa vinavyoonekana, wakitafsiri na wakisema ya kwamba wapo viumbe ambao hatuwaoni katika hali ya macho ya kawaida.
Yanayoendelea. Vitu vinavyoonekana. Naam. Kawaida. Naam.
Watashrabu, na viumbe namna walivyo wanakunywa.
Yani kama jinsi tunavyoona sisi tunavyokunywa maji, tunakunywa juisi, tunakunywa maziwa, na wao pia wanafanya matukio kama hayo.
Naam.
Lakini kadhalika watatakatharu, na wanazaliana vile vile kama tunavyozaliana sisi, na wao pia wapo katika hali ya namna hiyo. Mathalul bashari tamaman, ni sawa tuna wanadamu jinsi ambavyo wanavyofanya katika hali ya aina moja au nyingine. Hapa kuna pointi kidogo nataka niiguse hapa kwa ajili ya kutoa tanbihi kidogo kwa ndugu zetu ambao wanaotufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Pointi ya kwanza, tumeona ya kwamba hao ni viumbe ambao wanaishi baina yetu, lakini wao wanatuona na sisi hatuwaoni.
Naam. Baina yetu. Hatuwaoni.
Hapa tunasema hatuwaoni kwa sababu ya kukosa ilmu ya kuwajua, ndiyo maana hatuwaoni.
Tuwaoni. Allahu akbar.
Kwa mfano, leo mtu akuletee glasi yenye maziwa, ukiulizwa haya ni nini, utasema maziwa.
Naam. Maziwa
Lakini maziwa ni jina lenye mjumuiko wa vitu vingi, ambapo ndani yake kuna calcium, ndani yake kuna potassium, ndani yake kuna magnesium na madini mengine mengi yanapatikana ndani ya maziwa.
vingi. Naam. Potassium, magnesium, Mengi. Maziwa.
Kwa hiyo ukiulizwa, je, umeiona potassium? Huwezi kusema nimeiona kwa jicho langu. Kwa hiyo kwa kutoiona potassium haina maana potassium haipo kwenye maziwa.
Naam.
Maana yake watu wenye ilmu sasa ndio wanaweza kujua humu kuna potassium kwa glasi moja, potassium kwa kiwango fulani, kwa glasi moja magnesium katika maziwa yanapatikana kwa kiasi fulani.
Fulani.
Wanajua wale watu wenye ilmu. Na hivi hivi ndivyo ilivyo ulimwengu wa majini, hatuwaoni kwa wale ambao hawana ilmu za kuwajua namna gani wataweza kuonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ilmu wa ta'ala. Naam.
Hili ni swali la kwanza. Lakini nakwenda namba B ambayo uliulizwa, wapoje wapoje hawa majini? Tunasema wahum ajnasun wa asnafun wa alwanun wa umamun wa diyanatun fihimul muslimu wal masihiyu wal yahudiyu wa hatta albudhiyu wa ghairihim.
Allahu akbar.
Tunasema hawa majini wana jinsia za aina tofauti tofauti. Tukisema ajinasi, maana yake wana mataifa. Kuna majini wanaishi Tanzania wanaongea Kiswahili, na kuna majini wanaishi Burundi wanaongea Kirundi, na kuna majini wanaishi Kongo wanaongea Kikongo, na mfano wa hayo.
Naam. Kikongomani
Ndivyo mambo jinsi yalivyo. Na hata kimakabila, wapo majini wanaishi katika makabila fulani na wanaongea kwa makabila hayo.
yalivyo.
Ndio ajinas, yani jinsia tofauti tofauti.
Tofauti. Naam.
Wa asnafun, na wana aina tofauti tofauti. Ukisikia sinfun, maana yake ni aina ambayo inaweza ikabeba ndani yake aina zingine.
Nyingine.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema majini wana asnafun, wana aina. Akasema miongoni mwa aina zao wapo ambao yatiruna ala alhawa, kuna majini wanaruka angani, wao wana mbawa, lakini kuna wengine sura zao kama nyoka, kama wadudu fulani fulani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika hali za namna hiyo. Sasa wapo asnafun wa alwanun, na wapo majini wana rangi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kuna weusi kama mkaa na kuna weupe sana vile vile kama jinsi tunavyoona, wapo hivyo katika hali za namna hiyo. Wa umamun, na kuna majini ambao huwa wanakuwa katika umma tofauti tofauti, yani kuna wale warefu sana na wafupi sana pia wamo katika hali za namna hiyo.
Naam. Wapo.
Wadianatun, lakini kadhalika wana dini za aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Minhum, miongoni mwao almuslim, kuna majini ambao ni Waislamu kabisa, na khamsu salawat, wanasali sala tano, na kuna wengine ambao ni Waislamu majina kama tulivyo wanadamu, lakini kadhalika walmasihiyun, na kuna majini wa Kristo kabisa, na makanisani wanakwenda na misalaba wanavaa, wapo wengi tu katika mazingira kama hayo.
Swala tano. Allahu akbar.
Lakini kadhalika walyahudi, na kuna majini ambayo ni Mayahudi, lakini wa hata albudhi, mpaka mabudha pia wamo katika majini wa ghairihim, na wengineo katika hali za namna hiyo.
Ni Mayahudi.
Nafikiri hapa nitakuwa sasa nimejibu wapoje wapoje katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, ndugu mtazamaji, hapa sasa tunaona katika uchambuzi uliokuwa bora kabisa. Hapa ndo tunakumbuka yale maneno tuliambiwa tusifanye, tusiseme kitu ambacho hatuna maarifa nayo hata siku moja. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kukisema kitu ambacho maarifa ya hicho kitu unacho. Kumbe tunaona hapa, ili sisi tuweze kuwaona hawa majini lazima tuwe na taaluma ya hawa majini, tutaweza kuwaona na kuona, je, mambo yao wanafanya vipi, wanakula, wako kwa namna gani, tutaweza kuyaona haya. Lakini kwa haya machache mimi nasema Dr. Sheikh Yusuf Diwan si pale ambapo mwisho tutakapofikia, lakini naomba nimuulize tena Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah.
Hapa tumeona katika ufafanuzi bora na uchambuzi ambao ulituchambulia kunako hawa majini. Sasa mimi nilikuwa naomba nifahamu pamoja na ndugu mtazamaji ambao tunakuangalia muda huu, ni zipi tabia za hawa majini katika ulimwengu wao?
Tunasema aljinnu hum makhluqatun minan nar hum katlatun wahidatun laysa lahum maida. Majini namna walivyo, kwanza ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kutokana na moto, lakini katika hali ya namna hiyo laisa lahum maida, majini ni viumbe ambao hawana utumbo.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Yani walivyo hawana utumbo kama alivyo mwanadamu na viumbe wengine wana utumbo. Ye hayuko hivyo, ana taratibu zake namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumbia.
Subhanallah.
Wapoje? Lahum alwanun kathira, wana rangi nyingi tofauti tofauti.
Nyingi sana.
Tena kalmaujudi fi lahbi nar, mfano wa zile rangi zinazopatikana katika moto unapowaka. Moto unapowaka kuna al-asfar, kuna wakati unaona kuna rangi ya manjano, lakini kadhalika wal ahmar, kuna wakati unaweza ukaona moto unakuwa mwekundu, lakini wal azraq, kuna wakati unakuwa kama rangi ya kijivu, lakini wal akhdar, kuna wakati unaweza ukaona moto katika rangi ya kijani, wal aswad, na kuna wakati moto unaweza kuona katika rangi nyeusi.
Ndio. Naam. Nyeusi.
Sasa hizi rangi zote wanaweza kuchukua majini, kwa sababu hiyo ndo aslul wusul, asili yao ambao wao wametokana na asili hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tabia zao wanafata zile tabai nar, tabia za mifumo ya aina za moto namna jinsi ilivyo, lakini kadhalika na aina zinginezo ambazo tutakuja kusoma hapa.
Naam. Manto.
Tutayabaini haya kupitia katika ilmu ya almaitholojia. Ilmu ya almaitholojia ni ilmu maalumu ambayo inaitumiwa katika sala zima la kutafiti bisurati larwahi lmuhtajiba, kwa maana kutafiti aina ya viumbe ambao hatuwezi kuwaona kwa jicho la kawaida.
La kawaida.
Kwa hiyo ndio ilmu ya almaitholojia ambayo inatafiti viumbe ambao hatuwaoni katika jicho la kawaida na mpaka bainika masala mengi.
Kawaida.
Lakini ama huyu jini huyu ambaye bila shaka ni katika viumbe ambao wanaotatanisha sana katika ulimwengu huu, huyu utamtafiti katika ilmu inaitwa demonolojia, ambayo ni ilmu maalum kwa ajili ya kumchunguza na kumtafiti huyu jini, yupoje, anakulaje, analalaje, mazingira yake yapoje, je, ana faida kwa mwanadamu au ana hasara?
Naam.
Je, kama ana faida, faida zake ni nini, na kama ana hasara, hasara zake ni zipi? Ndugu zetu ambao bila shaka wamekuwa na taaluma hizi, wanatumia taaluma hizi, wanafika mbali sana katika ulimwengu huu.
Hakika.
Mambo ni makubwa sana. Al-akhi Sheikh Ahmad ibn Ibrahim, insha Allah.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Wallahi ndugu mtazamaji, hapa tunaona faida nyingi sana. Kumbe huyu jini katokana na moto, na huu moto ndiyo aina ambazo rangi zake zilivyo katika moto, na ndo aina huyu jini ambavyo ana uwezo wa kubadilika badilika. Hapa ni maalumati yaliyokuwa bora sana. Wewe usikae kijiweni ukatoa ushuhuda huu na huu ambao hauna maalumati uliokuwa ya msingi kabisa, na usikalie tu kusema kwamba jini ni kitu fulani, jini ni nini. Hapana, hebu tuingie ndani zaidi, wachambuzi wamesemaje? Hapo ndo tutapata maalumati yaliyokuwa bora. Na hapa tukiwa na mwamba.
Al-akhi Sheikh Ahmad, naomba nikukatishe kidogo hapa.
Naam. Naam.
Unajua kuna watu wapo katika hali ifuatayo.
Naam.
Kuna watu yeye akijua tafsiri anahisi ndio ilmu yenyewe. Unaona balaa hilo.
Allahu akbar. Naam.
Kuna tofauti kubwa sana tena baina almashriqi walmaghribi, kati ya mashariki na magharibi, baina ya kujua tafsiri na kujua Yani ilmu.
Naam. Na magharibi. Naam.
Ilmu ni kitu kingine na tafsiri ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba tafsiri ni kitu kingine na ilmu ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Kwa mfano, mtu aje na glasi ndani yake na maziwa, akikuuliza haya ni nini, utasema maziwa.
Naam. Maziwa. Naam.
Kwa hiyo kwa kuwa unajua kwamba haya ni maziwa, ndio elimu hiyo.
Hapana.
Ilmu ni nini kilichofanya mpaka yakaitwa maziwa? Ni mjumuiko wa vitu vingapi vimekusanyika kwa pamoja kwa kiwango gani, kwa kila kimoja kikatengeneza jina la kinachoitwa.
Maziwa. Allahu akbar. Maziwa.
Sasa akija mtu anakutafsiria maziwa tu tayari ana elimu. Ndio elimu gani ya namna hiyo jamani?
Allahu akbar. Hapana.
Haya, hii ni tafsiri tu, lakini ilmu inatakiwa uwe na, yani ni kitu kingine cha kuzama sasa kujua ili yaitwe maziwa lazima kuwe na mjumuiko wa vitu 16. Kitu cha kwanza ni kadha, kitu cha pili kadha, kitu cha tatu kadha, vimeunganika kwa pamoja ikapatikana maziwa.
Maziwa.
Hiyo ndio ilmu. Ilmu sio tafsiri tu, allabanu maziwa, eti tafsiri, eti ilmu. Ilmu nenda ndani, ndio maana ya ilmu insha Allah.
Shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Wallahi leo katika darasa hili napata kuona faida nyingi sana kupitia mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ni maana kubwa tuingie ndani sana, tufanye utafiti, tuchangue vitu, tusishie tu juu kwa juu bismillahir rahmanir rahim basi umemaliza hapo. Hapana. Je, hii bismillah mpaka kuanzishwa bismillah imetokana na sababu hivi mpaka ikaanza bismillah? Kwa nini usiseme tu alhamdulillah rabbil alamin moja kwa moja mpaka uanze na bismillah? Hapo kuna utafiti lazima ufanyike. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi naomba nikurudishe katika somo letu hili pendwa la hawa majini.
Yalla.
Hapa tumeona umetueleza kwamba katika tabia ya majini wametokana na moto. Naomba niulize swali la mwisho ili nisikuchoshe sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ya salam.
Swali langu la mwisho nilikuwa nataka kufahamu ni aina ngapi za hawa majini? Maana tumeona kuna majini wa aina nyingi sana. Hasa sijui kutokana na majina yao tunasikia sijui kuna jini Subiani, Makata, sijui nani, sijui ndo aina ya majini yao, sijui majini hatujajua labda aina ya hawa majini wako wa aina ngapi. Naomba tufanulie kwa hilo.
Allahu akbar, ya salam.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, wanaitwa majini Subiani, wanaitwa majini Makata, Maimuna, yale ni asmaul jani, majina tu ya majini.
Naam Sheikh. Makata. Naam.
Kama vile mtu aseme huyu ni Ahmadi, yule ni Musa, yule ni Hasani, yule, yani ni majina yao tu, lakini sio kusema eti hao ndio makabila au aina ya majini wa sivyo hivyo.
Naam.
Na tunasema anwaul jinni, aina za majini. Liljinni anwau idda, majini wana aina tofauti tofauti. Tuelewane vizuri, kuna tofauti ya kusema majini wana majina tofauti tofauti, na kuna tofauti ya kusema majini wana aina tofauti tofauti.
Naam. Aina tofauti tofauti.
Majina tofauti ni kitu kingine, aina tofauti ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Hapa naomba ndugu yangu anayetufuatilia akae vizuri sasa, mambo ndo yanaanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini hawatakisu tibau hadhihi almakhluqati alkhafia, kanuni ya hawa majini namna ilivyo, tabia yani aina zao zinatofautiana na aina nyingine. Yani kila aina inatofautiana na namna ilivyo aina nyingine.
Nyingine.
Tutaona wapo wale majini wana jicho moja hapa, ni aina yao, na jicho lenyewe limekaa wima hivi, limepasuka hivi.
Naam.
Na hawa pia tutakuja kuwaona ni wapole sana, lakini wanatisha sana. Tutakuja kuona habari zao namna zilivyo. Mmoja adhawiiyun, kuna wale majini tunaita adhawiiyun. Adhawiiyun ni wale ambao wakitembea wanatembea na mwangaza maalum. Yani ukimwona, ikibahatika kumuona, utamuona kama yuko na taa hivi yenye kutoa mwangaza fulani katika hali ya aina moja au hawa wanaitwa wanaitwa adhawiiyun.
Mwangaza.
Lakini kadhalika kuna wale alqamariyun, pia ni aina za majini hawa ambao pia wana matendo yao ambayo tutakuja kuchambua aina moja mpaka nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine.
Lakini kuna wale annariyun, Kwa maana majini wanaitwa nariyun na kuna wale almaiyun, lakini alturabiyun, aljinnu aladi. Pia aina sita hizi tutakuja kuchambua moja baada ya nyingine, na namna walivyo, wanaishi mahala gani, wanakaa kwa mujtama au kwa mmoja mmoja, faida zao kwa wanadamu ni zipi au hasara zao kwa wanadamu ni zipi biidhnillah.
Ni zipi?
Na nani anataka kuwaona, zipo taratibu ukifanya unawaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa zipo taratibu. Ukitaka kuona calcium, potassium, magnesium katika maziwa unaona, lakini lazima uwe na maarifa hayo, ndio watu wa kuonyesha hii potassium, hii calcium, hii magnesium, wanakuwekea na symbols zake, alama. Hawakuandiki kabisa hii calcium, hawaandiki hivyo, wanakuwekea alama tu. Sasa ile alama lazima uwe mtu mwenye maarifa, umeshazisoma, ndio ukiona alama nitrojeni na mfano wa hayo majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, naomba nidokeze kidogo hapo.
Ya salam.
Katika kudokeza unipe maalumati kidogo hapo, mimi na ndugu mtazamaji tupate faida, na kama itawezekana utatuambia inawezekana, kama itawezekana basi nafikiri katika darasa lijalo unaweza kutupatia ufafanuzi uliokuwa bora.
Sahih.
Umetueleza hapa zipo aina sita, aina sita za hawa majini, ndo mwanzo umeweza kuzisema sema, lakini kuna uchambuzi utakaokuja kila aina moja na tuweze kufahamu, ambao kuna na umesema kuna majini ambao kuna majini ambao wenyewe moja kwa moja tunaweza kukaona kwamba wana faida na kuna majini wana hasara.
Sita ndio mwanzo tumeweza kuzitaja hizo. Sahih. Sahih. Na matabaka yake. Sahih.
Sasa hapa katika majini wenye faida na majini wenye hasara, kuna kauli fulani niliwahi kuzisikia kipindi cha nyuma. Kuna mtu mmoja alikuja katika ofisi yako hapa, tukaweza kumsikiliza, akasema, Sheikh bana, mimi nahitaji majini ambao moja kwa moja watakaokuwa wananitafutia mali, wananiletea tu nyumbani. Sasa hii shekhe ikoje ikoje katika taaluma yako hii?
Kitaalamu mimi najaribu kumsoma Ibn Taymiyyah katika kitabu kilichoandikwa na Dr. Abdul Majid Al-Handawi.
Naam.
Nafikiri kama sijakosea katika kurasa zile nitazileta hapa katika kipindi chetu kijacho insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Yeye ana maneno Ibn Taymiyyah anasema yajuzu istimala salihina min aljinni kama yajuzu istimala salihina min alinsi. Anasema inafaa kuwatumia majini wema katika kufanya mambo mema kama jinsi ambavyo inavyofaa kwa mwanadamu kumtumia mwanadamu mwema katika kufanya matendo mema.
Mambo mema. Mema.
Na akasema utafahamika wema wao kwa sababu gani? Utafahamika wema wao ikiwa yule jini hakuamrishi wewe katika kuyafanya yale mambo ambayo bila shaka yatakuwa yanakutoa katika imani au katika dini tukufu ya Kiislamu.
Islam.
Maneno ya Ibn Taymiyyah ameyasema katika hali ya namna hiyo.
Tayib.
Tutaweka kurasa zake hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wapo majini wenye faida na hata walitumika pia katika zama za Suleiman ibn Daud, na Qur'ani imeripoti ambapo miongoni mwa hao majini wapo ghawasun ambao walikuwa wakizama katika kina cha ardhi wakimletea lulu, madini ya lulu, madini ya zabarjad wakiyaleta kwa Nabii Suleiman bin Daud. Hii faida, si hasara hii.
Naam.
Kwa hiyo lau kama mtu atatumia kwa utaratibu mzuri bila kuingia katika mambo ambayo yaliyokatazwa, la shay, hakuna tatizo katika suala kama hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa wana wa vioni namna walivyosema biidhnillah.
Naam. Naam. Vyuoni.
Ni sawa na wewe ukiwa na kisu mzee, wewe una kisu, lakini kile kisu ambacho ulichokuwa nacho ni halali kukabia watu.
Naam. Naam. Hapana.
Kwa ukiwa unatumia kile kisu kukabia watu kitakuwa haramu, lakini ukiwa kile kisu ukawa ukitumia katika mambo ya halali kinakuwaje?
Naam. Halali inakuwa kizuri.
Basi kazi imekwisha. Assalamu alaikum.
Naam, shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mimi nafurahi sana katika kipindi hichi, na mimi yapo maalumati bora kabisa yatakayoendelea kuja na bado yatakuwa mengi katika wingi wa aina yake. Mimi nakusii kuwa pamoja na sisi Ili uweze kupata mafanikio yaliyokuwa bora, maalumati bora kabisa kupitia uchambuzi huu wa hawa majini, aina zake, tabia zake, na bado yapo mambo mengi sana lazima tuweze kufahamu. Tumeona sisi binadamu tuna utumbo, lakini hawa majini hawana utumbo. Sasa huku mbeleni ndo tutaweza kufahamu vizuri, na akatueleza hawa majini wapo wazuri na wapo wabaya. Tunataka lazima tuwajue wote, wazuri wako vipi na wabaya wako vipi, na unaweza ukawaona katika mazingira aina gani. Na tukachambuliwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, wapo majini ambao una uwezo wewe ukawatumia katika namna tofauti tofauti na ukafanya katika maelekezo ambayo utakayokuwa umeelekeza. Sasa hii ni fursa yako sasa kuweza kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi bora kabisa, ili upate maalumati na mafanikio yaliyokuwa bora. Mimi nikushauri kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachotujia hivi punde. Kaa pamoja na sisi, kose kabisa kutufuatilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.